Mimi naitwa Edison Barnaba. Kwa kazi ndio nayo hapa. Mimi ni mtu wa permanent, yani mwoshaji, mwanikaji, operator. Kilichopelekea kuingia kwenye hii shughuli, yani niliposhindwa shule, nikaona niingie kwenye hizi kazi ili nipate kukizi mahitaji yangu. Mimi nimeanza nikiwa na miaka 12. Nipo kwa mama tu, ila baba tushafarakana na mama.
Kwa majina naitwa Abel Shija.
Halo.
Mimi hapa nashughulika kwenye kazi hizi kama kuoperate hapo makarasha hapo
Umekosea namba.
na kazi zingine za hapa, nashirikiana na wenzangu hapa kuingiza kipato changu hapa, kujipatia mahitaji ambayo yananikabili mimi na wazazi wangu, pia kuwasaidia na wao.
Nani wewe?
Naishi kwa wazazi wangu mpaka sasa. Nimeingia hii kwenye kazi hii ni miaka 17. Nimedumu kwenye kazi hii mwaka mmoja.
Kwa majina naitwa Peter Thomas Charles, nina umri wa miaka 18. Nimeanza hii kazi nikiwa na umri wa miaka 17 hadi sasa hivi nina miezi 9. Mimi mwenyewe make maisha yalinichanganya kipindi nimeacha shule, maisha yalinichanganya, ndo nikaona kwamba kwa kuwa huku kuna kazi zinaingiza kipato hata kwa angalau kidogo, nikaona nije huku ili niwe ninapata angalau hela. Kipato kinakizi kulingana na umri nilionao, kipato kinakizi. Mipango yangu sasa hivi ni kukamilisha miaka 2 ndo ninapata hela ya kwenda kuanzia mtaji.
Kwa majina naitwa Samson Matias Kiasa, mzaliwa wa Kagunga, wilaya ya Sengerema, mkoa wa Mwanza. Mimi ni msagaji wa karasha hili. Mawe akitoka mlimani anakuja mawe kama mawe, wakina mama wanayapondesha, akipondwa tunayapakia humu. Tukiyapakia kuna gulori hizi hapa, tunayasaga, tunasaga kwa kutumia muda wa dakika 40, tunashusha. Tukishusha unakuwa unga kama huu. Ukiwa unga tunachota na ndoo, tunapeleka kule kwenda kuosha kwenye shimo. Zoefu mimi ninao sasa hivi na miaka 10 niko hapa Shibabanga.
Ulianza ukiwa na umri gani?
Nilianza nikiwa na umri wa miaka 25.
25.
Tunazungumza nao wanatuambia maisha magumu. Sisi tumekuja kujitafutia. Wanachoeleza vibaya ni kuiba. Sasa akifika huku ni kazi kazi, kwa sababu machimboni. Huwezi ukamfuatilia mtu kwamba huyu mtoto mdogo amekuja. Mnatafuta wote.
Kwa majina naitwa Kuzenza Lucas Kuzenza, mkazi wa Maranguzu, kata ya Bukombe, wilaya ya Bukombe, mkoa wa Geita. Ndio nilikuwa nasoma, sasa changamoto za maisha zikawa ngumu, ndio maana nikakimbia huko machimboni. Kumu wake tunatoa kazi mawe. Mawe sasa kuyatoa duarani ni shida. Muda wa kupumzika ni mchana tu. Usiku tunaingia kazini. Tunaingia saa 2 tunatoka saa 12.
Hapa ndo kwenye mboka. Sisi Wasukuma tunaita kwenye mbao. Ukija unga tunajaza humu, tunaanza kuosha kutumia jaki. Naosha kikijaa hiki shimo, mnaopoa. Mnarundika kule rundo kama rundo. Sasa hivi alipo imeenda pulanti. Chenjuaji hapa tunachenjua kama kupembua. Dhahabu ndogo za matumizi, kama za kupata tu unapata hela ya matumizi, hata bosi anakuambia pembua kusudi apate ya kufuatia mafuta, lakini kikubwa ni rundo. Rundo likikua anabeba mataji anapeleka pulanti. Kama huyu jamaa anavyoosha ndio tunatumiaga hivyo sasa kuosha.
Kwa hiyo hapo inakuwaje?
Pita hapa kwenye junia, kuna ikipita hapa unga, hii junia inashika dhahabu, lakini haziishi.
Kubwa matajiri kama hapo unaosha anapata tu za matumizi, lakini wanaangaliaga kikubwa ni kule. Ja ile shimo wanaopoa anapeleka planti.
Wewe ukichenjua kidogo hapa hivi ukiosha humu unaweza ukapata kiasi gani, labda kama kiasi gani, uzito gani?
Kufuatana na mawe. Unaweza kupata gramu, unaweza ukapata pointi 1, unaweza ukapata pointi 8, unaweza ukakosa kabisa.
Ndio, na wewe ukipata sasa unaenda kuuza wapi? Kwa sababu unahitaji hela ya haraka.
Kuna makota humu.
Makota wapo.
Makota hapo nakuuzia. Unauzia wenyewe wananunua.
Sawa. Asante sana.
Asante kushukuru.
Kuwepo maiki, ile maiki uichukue.
Kwa majina naitwa Frank Nikolaus Manja. Nimesoma shule ya msingi Kaboha. Nimemaliza shule 2020. Kuosha tunachukua la nani tunaweka na dia pale na tunafua kama kufua.
Aha.
Ndio.
Ili kukamua ile dhahabu. Ulishawahi kumiliki dhahabu yako, kwa mfano kwamba mmechenjua hiyo dhahabu, labda yale marudio marudio yale ukapata dhahabu, ulishawahi kufanya hivyo?
Amna.
Sawa. Sasa vipi, hela hiyo inakidhi mahitaji yako?
Amna.
Haikidhi mahitaji.
Ndio.
Labda hiyo pesa inasaidia kufanyaje? Inasaidia nini?
Kusaidia kununua nguo wadogo zangu, kununua wenyewe nguo na matumizi tu ya nyumbani. Ndio.
Sawa.
Kuna uwezekano wa kuelewana, alafu nani tarehe zikafika za kupokea hela, mkaacha kupewa, mkaambiwa tena subirieni, hivyo hivyo mnaambiwa.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi mvumilie tu.
Ndio.
Na kudhulumika kabisa ilishawahi kutokea?
Ndio, penyewe ishakawahi kabisa.
Ukafanya kazi mwezi mzima alafu usipewe chochote.
Sipewe chochote. Mimi cha kuwashauri tu wawe wanatupa tu, wanatupa pesa.
Haya, asante, mimi nikushukuru.
Haya, na wewe pia.